Ama mpango wa kuhairishwa kwa safari za ndege za shirika la ndege la Air France na shirika la ndege la KLM. Katika taarifa ile kumekuwa na sitofahamu ama upotoshaji mkubwa sana ambao umekuwa ukiendelea katika forums mbalimbali ambazo zinajadili swala hili na kuhusisha maamuzi haya na swala zima la ulipiaji wa bima ya msafiri ambaye anakuja katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Kwanza tueleze tu kwamba swala la kuhairishwa kwa ndege hizi ifikapo mwaka 2025 kwa upande wa Air France, ambapo itaanza kuanzia mwezi March hadi mwezi Mei, ni jambo la muda mfupi, sio cancellation. Kuna tofauti kubwa sana ya kuhairisha safari kwa muda, lakini kuhairisha safari ama kufuta safari moja kwa moja. Kilichokuwa kimeelezwa kutoka katika hizi airlines ni kuhairishwa safari kwa muda kutokana na hiyo miezi ambayo tumeitaja, ambapo kwa upande wa KLM wao wamesema kwamba watahairisha safari hizi kutoka mwezi March hadi mwezi Oktoba. Kwa hiyo baina ya KLM na France, KLM wao watakuwa wameahirisha safari zao kwa muda mrefu zaidi kuliko Air France. Nikiri kwamba airline hizi zina mchango mkubwa sana wa kuleta watalii kutoka bara la Ulaya ambao wanakuja Zanzibar, ambapo sehemu kubwa ya watalii hao ambao wanatoka Ufaransa wanafanya safari ya moja kwa moja kutoka Paris kuja katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Lakini kuhusisha maamuzi ya kuhairishwa kwa safari na swala zima la ulipaji wa bima ya msafiri ambaye anakuja katika visiwa vya Zanzibar hakuko sahihi, kwa sababu kama airline inahairisha safari, bima ya msafiri bado inaendelea. Kwa hiyo hata watapokuwa wamekamilisha kuhairisha kwa safari zao na baadaye kuendelea mwezi Mei, bima ya msafiri bado iko pale pale. Kwa hiyo sio sahihi kuhusisha vitu hivi viwili ambavyo havina mahusiano yoyote. Lakini ukiangalia katika news outlet na baada ya wizara kufanya ufuatiliaji wa karibu sana, sababu ambazo zimeelezwa na hizi airline ni sababu ambazo zimekuwepo siku zote. Kama tunavyofahamu, utalii ni wa msimu. Kuna wakati fulani ambapo utalii unakuwa unashuka ama idadi ya watalii ambao wanakuja nchini inakuwa inashuka kutokana na msimu husika. Na kwa upande wa Zanzibar ni kawaida katika miezi ya kuanzia March mpaka mwanzoni mwa Mei, muda ule ndio tunaita kwamba ni muda ambao watalii wanakuwa ni wachache sana ama ni low season. Lakini kwa airline wao wanaita ni green season, kwa maana destination inakuwa iko slow kutokana na idadi ya watu ambao wanakuja na wasafiri wengi wanakuwa wanatafuta maeneo mengine ya kwenda. Sasa green season inakuja na mambo makubwa manne. Jambo la kwanza ni kwa sababu ya low demand ya flights, kitu ambacho kina affect operation za airline. Lakini jambo la pili, kunapokuwa kuna green season, huu unakuwa ni wakati mahususi wa kuwa na promotional offers. Kwa hiyo airline inaweza ika review mkakati wake wa kibiashara kwa kutoa promo maalum. Hii ni standard practice ambayo ipo katika industry ya aviation. Lakini vile vile airline zinaweza zikawa sasa zina target market. Kwa hiyo inawezekana kwamba kwa sababu ni green season kwa upande wa Zanzibar kwa miezi ya March mpaka Mei, lakini destination nyingine zikawa zimefunguka. Kwa hiyo unakuwa unafanya target marketing. Hii pia ni strategy ya kibiashara kwa airline ambayo inakubalika kabisa. Lakini vile vile kama kutakuwa kuna changamoto katika target markets, airline katika muda huu mara nyingi wanakuwa na shift focus yao kwenye masuala ya cargo. Kwa hiyo badala ya kufocus kwa abiria, unakuta zaidi wanabeba mizigo kwa ajili ya kupeleka sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo tunapenda sana kusisitiza kama wizara kwamba swala hili la kusitisha ama ku suspend flights katika miezi hiyo ambayo inakuja halina uhusiano kabisa na Swala zima la inbound travel insurance na kwamba utalii wa Zanzibar bado uko maradufu kabisa, na tangu tulipoanza inbound insurance rasmi mwezi Oktoba, in fact namba za utalii zimekuwa zikiongezeka maradufu. Ukichukua Oktoba 2024 na Oktoba 2023, idadi ya watalii ambao wamekuja katika kipindi hiki imeongezeka kwa asilimia 17. Halikadhalika.